Hawakuniacha. Ilikuwa ni ngumu, lakini namshukuru Mungu. Hawakuniacha. Ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya hakuniacha, mkurugenzi hakuniacha, na Wizara ya Afya haikuniacha. Kuna kipindi nilirudi mwezi wa tatu, nadhani wengi mlikumbuka, nikaanza kukohoa sana, wizara ikanibeba ikanipeleka India. Mungu amenipendelea. Kwanza kwa stage niliyogundulika ni neema. Yaani siwezi kusema kwamba kuna kitu ambacho labda nilitenda kizuri sana cha kumpendeza Mungu. Nikasema natakiwa nimshukuru Mungu. Namshukuruje? Cha kufanya nirudi kwa watu ambao naishi nao, tutoe elimu, tuwapime, ili sitamani watu wapite njia niliyopita mimi. Safari ya saratani ni ngumu, sipendi watu wafike huko, ila tukiwahi tunatibika. Na mimi ni shahidi, mnanijua, saratani inatibika. Hatutakiwi kuogopa, hatutakiwi kuwanyanyapaa wagonjwa wa saratani, wanahitaji upendo, kwa sababu watu wengi wameona kwamba saratani ni kifo, saratani ni laana, lakini sio kweli. Na sisi kwenye MEWATA kuna dokta moja ni wa jina wangu anaitwa Sara Mongezi na profesa moja, Profesa Julie Makani. Wao waliugua 2021 wakawa wanahimiza kwenye grupu, jamani tupimeni, yaani hii saratani haiangalii tu labda wagonjwa watu wengine, hata sisi watu wa afya inatupata. Mimi ilikuwa ni kwenye dakti ambayo ni mara nyingi ni ngumu sana kugundulika kwa sababu ni kwenye ile vimirija vile vinavyotengeneza maziwa. Kwa hiyo vile vinakuwaga ngumu kugundua. Kwa hiyo ndo maana ikakuta kwamba nimeshafika stage ya 3A.
Saratani ni miongoni mwa magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, ambayo yanaleta athari kubwa sana kwa watu duniani na hata sisi Tanzania. Kwa takwimu za haraka haraka, kila mwaka hapa Tanzania takribani wagonjwa 40,000 wanakuwa wanarekodiwa kuwa na matatizo ya saratani. Na katika hao watu 40,000, saratani ambayo inaongoza ni saratani ya mlango wa kizazi. Zamani tumezoea sana kusema shingo ya kizazi, lakini ni saratani ya mlango wa kizazi ambayo inapata wanawake wengi sana. Yaani zaidi ya robo ya hizo saratani, yani 25% katika hao wanaokuwa registered ni saratani ya mlango wa kizazi. Na baada ya hapo inafuatiwa na saratani ya matiti, ambayo saratani hiyo ya matiti inawapata wakina mama zaidi, lakini 1% katika hiyo saratani inawapata akina baba. Kwa hiyo akina baba wanaweza wakafikiria kwamba hawamo, lakini wapo katika hiyo saratani. Lakini baada ya hapo saratani nyingine ambayo inafuata ni saratani ya tezi dume, ambayo sasa hiyo inaathiri sana wakina baba. Na wakina baba kidogo wanakuwa wazito, ndio maana tunaendelea kuwahamasisha. Tunapofanya uhamasishaji wa saratani, tunatamani wote wawepo ili kila mtu afahamu kwamba saratani ni ugonjwa ambao unapata jenda yote, yani kike na wa kiume, ili kutokana na maumbile ndio tunatofautiana. Lakini ukitoka na hiyo saratani ya tezi dume, saratani ambayo sasa ya nne ambayo inafuata ni saratani ya koo, ambayo sasa hii ni wanaume kwa wanawake ambayo inaathiri. Na saratani nyingine ambayo inafuata ni saratani ya utumbo mkubwa. Kwa hiyo sisi kama wizara na wadau mbalimbali tumeweza kuhamasisha watu waweze kujikinga na saratani hizi. Na kwa upande wa MEWATA, ni chama cha madaktari wanawake Tanzania ambao kina takriban miaka 35, kimekuwa kikijikita na kufanya uhamasishaji wa upimaji. Na Kwa jinsi tulikuwa tukifanya uhamasishaji, kwa hiyo zamani saratani nyingi zilikuwa zinagundulika katika stage 3 na stage 4. Lakini sasa hivi zinagundulika mapema stage 1 na stage 2, ambao sasa inapelekea urahisi wa kupatiwa matibabu, na matibabu ya saratani kwa sasa hivi kwa asilimia kubwa yanapatikana hapa nchini.
Mimi niwaombe, nimeelezwa hapa na Dr. Asha, tulikutana huko Tanga kwamba hapa kuna elimu zitatolewa, tuzizingatie, lakini ningetamani kwamba ingetolewa, yani kitu ambacho amekisema hapa, yani hakikutakiwa kuishia humu ndani kwenye siku 4. Sijui nyewe wenzangu mnaonaje? Yaani ni kitu kikubwa sana tungeweza kuwaokoa kina mama wengi ambao hawajui tena wa Kigamboni. Labda irudiwe tena, nasema baada ya hapa mama maendeleo ya jamii, ustawi na watu wengine wa utumishi, tuifanye kama kitu kingine kikubwa sana.